One TV, Brand of Brand.
Naam, wapenzi watazamaji wa Shy One TV, Maboy Do Special. Kama kawaida ni zile zile new exclusive interview kutokea hapa hapa Shy One TV. Nimekutana zao kutoka Kahama Town, au sio? Mji uliobarikiwa madini fulani vya dhahabu. Jingo ni aje bwana?
Yo, Sato 101 Hadi Badman Black Mamba originally ordinary Jingo superior all the way kutoka Nyasubi. Mimi natokea Kahama bana, na mkoa wote wa Shinyanga kiujumla ni wa kwangu na nawakilisha wilaya ama manispaa mpya sasa hivi inaitwa Kahama, kipande cha Nyasubi.
Karibu sana Shinyanga mjini.
Yep, nashukuru.
Maana huu ndio mji wetu wa kwanza. Yaani kule kwenu mlikuwa mnasema naenda mjini, si ndio?
Shinyanga unajua, so mimi sio mgeni Shinyanga. Shinyanga ni mkoa wangu na Kahama iko ndani ya Shinyanga. Kwa hiyo ninavyokuwa nakuja kwenye mkoa wangu ninakuja sasa ni tauni. Yaani mimi niko shamba alafu hapa ndo nimeingia mjini penyewe ambapo ndipo panapotambulika kitaifa na kimataifa kwamba mkoa wa Shinyanga, wilaya Kahama ama manispaa sasa hivi mpya ndo sehemu ambayo natoka. Lakini nashukuru sio mara moja wala mara mbili nimekuwa nakuja hapa mara kwa mara kwa sababu hapa kuna familia yangu, kuna wanangu. Mtu kama wewe nishakutana na wewe since day one kitambo sana, na leo tunakutana tena kwa mara nyingine. Na mwanangu pia natoka hapa hapa anaitwa Bando, nina washikaji kadhaa kina Skiu. Kwa hiyo hapa ni home kabisa.
Hapa ni nyumbani kabisa.
Hapa ni home kabisa.
Kwamba kumbe leo sio mgeni tu, ni mwenyeji wanasema.
Mimi ni mwenyeji.
Basi kuku kapona kuchinjwa, bana. Kama kawaida. Original Jingo. Mimi kuna kitu tukiachana na Jingo. Hebu nipe jina lako la kwenye kitambulisho.
Bana, mimi jina langu la kitambulisho kabisa kabisa naitwa Alexander, Alex Paul. Ndio jina langu ambalo liko kwenye vitambulisho vyangu vyote.
Kuna system iliyokuwepo, Shaitan Boy wa kwenye nyimbo tunaita Shaitan Boy. Kwa upande wa kwenu nyimbo nyingi nilikuwa nazisikia zinaitwa ni Nyasubi stand up ya Nyasubi ni nini yani?
Nyasubi ni mtaa ambao mimi natokea, na baadhi ya wasanii ambao umesikia wana represent Nyasubi ni wasanii ambao wametokea mtaa ambao ndo Nyasubi yenyewe. Unajua kama ni manispaa ni kubwa sana, watu wanaotoka Kahama ni wengi. Kwa hiyo mimi nikisema natoka Nyasubi, kwa mtu ambaye anaijua Kahama ama anaijua Shinyanga anajua Nyasubi iko sehemu gani. Kwa hiyo mimi nawakilisha kipande kile ambacho ninatoka. Umeona?
Tuseme Nyasubi pale ndo amezaliwa tu mastaa wa muziki yani mimi nadhani hivyo.
Yeah, ametoka pale Chidimentary, ametoka pale Nacha, natoka pale mimi na wasanii wengi sana wamepita. Hata Bando leo tuna anatokea Shinyanga, si ndio? Lakini Nyasubi ndo sehemu ambayo imemlea, yani kakaa sana Nyasubi.
Kweli kweli kweli. Hebu niambie leo umekuja kwenye show ya Zediz. Umeionaje kwanza show yenyewe leo?
Show iko hot sana. Sikutegemea. Kwanza imeni surprise. Kwanza imeni surprise kwa sababu sikutegemea kama nitakuja nitakutana na vibe ya namna hii. Au sio bana? Na nakumbuka mara ya mwisho tumefanya, sikumbuki ni lini, lakini nakumbuka tuliwahi kufanya. Kwa hiyo kwa mara nyingine nakutana na nyinyi tena, hii pia imeni surprise. Unajua eh?
Yeah.
Yeah man.
Tukiachana sana na masuala mazima ya show ya leo, lakini mimi nataka tuhamie sasa kwenye mjini. Wanasema mjini YouTube. Mjini YouTube kwenye akaunti yako kabisa ya Jingo. Kuna ngoma yako moja hivi imepigwa kibunifu fulani hivi, naona kama vile umepiga ka tunasema sio boxer wala sio nini, lakini imepigwa kama nepi fulani alafu umefungwa kama mnyororo hivi. Hiyo idea ilikuwaje kwanza?
Idea hiyo imetokana kwanza na wimbo.
Yeah.
Unajua mimi nina mziki wangu, na mziki wangu ninapokuwa ninautengeneza ninakuwa na picha yangu kuanzia audio mpaka kwenye video. Kwa hiyo kile ambacho nilikicheza kwenye ile video ilikuwa ni picha ambayo nilikuwa nimeiwaza before, na wimbo pia ulinitaka mimi nifanye hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nilikicheza nilifanya creativity tu, yalikuja mawazo ya director, lakini kwanza kabisa kama msanii ni lazima picha uwe nayo wewe wakati unatengeneza kazi. Kwa hiyo mimi nikiingia studio kwanza kabla sijaingia studio ninaanza kuandika wimbo, ninakuwa na picha kichwani tayari. Kwa hiyo mpaka inafika muda na rekodi, mpaka nafika muda naenda kufanya video, it means na represent kile ambacho kiko kwenye fikra zangu. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefanya ule wimbo unaitwa Inatokea.
Inatokea, lakini ukisikiliza pia mashairi na utunzi jinsi nilivyofanya ulikuwa unakuja 100% kufanya kile ambacho mimi nilitakiwa nifanye. Kwanza kabisa mimi huwa napenda kuwa tofauti, na ukiangalia video zangu zina kama miujiza miujiza fulani hivi, na watu sasa hivi wananiita mtu wa miujiza. Of course mimi ni mtu wa namna hiyo. Yaani mimi sipendagi ama nakuaga mzito sana kupata picha ya juu tu, tucheze tu, uvae upendeze ishe. No. Mimi nakuaga ni mtu ambaye nikianza kutengeneza wimbo, hata kama wimbo utakuwa simple, lakini ile content ya video ni lazima mtu imfanye ajiulize kwa nini niliwaza hivyo. Kwa kwenye wimbo Inatokea ni sio kitu kipya of course, lakini kitakuwa kipya kwa sababu nimeanza mimi kukifanya, unajua.
Inatokea, hiyo idea ya Inatokea ilikuwaje mpaka ukaamua kuupa wimbo kwamba Inatokea?
Inatokea ni muunganiko wa mambo mengi sana mpaka tunakuja kupata wimbo Unatokea. Ukijaribu kusikiliza pia mashairi yangu jinsi nilivyoyafanya ni kwamba kuna sometimes tunakutana na bad situation. Inatokea unaweza ukamchukia mtu for no reason, au sio? Inatokea labda unaweza kuwa hutaki mwanamke, inatokea unatamani ukae sehemu ambayo hakuna watu, yani uwe mwenyewe tu. Kwa hiyo kama binadamu, na inawezekana nimerepresent mawazo ya watu wengi, lakini hata wewe inawezekana labda ilishawahi kutokea situation kwamba hiyo ilitamani tu siku moja uwe mwenyewe tu, au sio? Kwa hiyo mimi ile picha niliamua kuicheza kwenye mazingira kama hayo, lakini ni feeling najua ni za watu wengi sana. Kuna muda ndoa wanaona ni ngumu, wanaona bora kuacha, kuna muda wanaona bora kujinyonga, kuna muda unakutana na bad situation unaamini kwamba da, hata Mungu sasa hayupo kwa sababu hakuna msaada, lakini ni mawazo, ni matukio. Kwa hiyo mimi nilicheza mawazo na matukio nikayapeleka kwenye jamii na ikawa surprise kwa sababu ni mimi nilisema, lakini inawezekana kuna watu wengi sana hawakuwa na sauti ya kusema kile ambacho mimi nimekisema. Kwa hiyo mimi nilibeba tu mawazo ya watu na mawazo yangu nikaya publicity ikawa vile.
Kwa hiyo wanasema kwamba upo kitofauti na wengine.
Kitofauti.
Okay, tukisema tuachane na swala zima la video, video ni kali. Umefanya na director gani kwanza?
Director ambaye nimefanya naye kazi anaitwa Yusufu. Yusufu sio director mpya na ametoka Mwanza. Baada ya kuwa ametoka Mwanza akakaa Shinyanga kidogo, alafu akahamia Kahama. Sasa hivi yuko sehemu moja panaitwa Masumbwe, na nafikiri ukienda kwenye kazi zake pia, yeye pia ni msanii. Kwa hiyo ni director lakini vile vile ni msanii na ni mtu ambaye anafanya vizuri, na kama video zangu mbili tatu zote nafanya na yeye, naamini kwamba uwezo wake ni mkubwa.
Baadhi ya watu wanaamini kwamba ukikuta ni msanii pia anafanya ni director. Kuna watu hawampi kazi kwa sababu kusema naye anafanya karia kama ya kwangu, hawezi kunifanyia kitu kizuri. Ila wewe ulijifikiriaje mpaka ukaamua kumpa kazi ya kufanyia?
Kwanza kabisa kinachoanza kunitofautisha mimi na yeye ni kuwa director. Unajua hata kama ni msanii, of course hata producer naye ni msanii, au sio? Lakini tunaamua kwa nini kumpa kazi. Kuna maproducer wengine ukienda unakuta wanakupigia, wamepiga biti na wimbo kabisa wanao. Ukitaka kuvalisha na kuvalisha. Lakini mimi nampenda huyo director kwa sababu tukianza kufanya naye kazi hususan kwenye video hasimami kama msanii, anasimama kama director. Na kazi zake ukienda kuziangalia ziko clear kabisa. Kama sijakwambia mimi yeye ni msanii, na inawezekana wewe usijue kuwa yeye ni msanii. Hicho ndo ambacho nilikipenda mimi.
Kwamba Tanzania wengi wanasema tusiishi kwa kukalia.
Sure, tusiishi kwa kukalili kwa sababu mambo yanabadilika.
Mambo kweli yanabadilika kwa sababu unakuta mtu anakalia nyingi nyingi. Mimi mwenyewe nina kalia zangu nyingi nyingi, lakini nakwambia tu na kushtua tu kwamba kalia yangu utaponiona nichukulie hapo hapo, lakini na kalia yangu ingine utaponiona kwenye kalia yangu ingine niache kwenye hiyo kalia yangu, lakini ujue na kalia ingine. Kama kawaida mpenzi mtazamaji wa Shy One TV tu, najua jua, lakini mimi leo nipo kwa ajili ya kukujuza zaidi na zaidi. Bana, ingia mjini YouTube andika Shy One TV na usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Maboy do special nyuma ya kamera nipo na kijana mbadi sana anaitwa Kolezeo, lakini mimi hilo jina nalikubali sana Kolezeo, ila jina lake official kabisa Instagram anapatikana ni Makolizer. Bana, bado nipo na mwamba hapa.
Kwa nini? Hebu mimi nataka ni unajua kila jina lina sababu yake. Kipi ulichojifikiria paka ukaona ujipe hilo jina la Jingo? Maana mtu akiona Jingo, wengi tumekalili kwamba Jingo ni tangazo au ni jingo la nini la, si unajua zile ndo zinaitwa jingo. Kwa nini uliamua kujiita Jingo?
Mimi ujue mpaka kufikia kufanya music kuna sehemu mbili tatu tofauti nimeshawahi kupita. Kwa hiyo kujiita Jingo sikubahatisha wala haikuwa ni kitu ambacho ninakaa chini nianze kucreate jina. Jina Jingo lilikuja tu kama mzee wa majingo. Mimi nilikuwa nafanya, napendaga sana, nilikuwa gani mtu wa matangazo. Yaani mimi nilikuwa hata shule ukinipa habari yoyote ukaniambia iwe siri yako, haiwi siri yako bro. Mimi ni lazima niseme. Kwa hiyo akasema yule mzee wa matangazo. Sasa matangazo kiyaweka kizungu inakuwa Jingo, ikapita. Kwa kweli mimi moyo wangu mdogo sinaga siri.
Jingo, hebu wape laza kidogo wapenzi watazamaji wa Shy One TV.
Unatamani popote we kichwa, unipeleke popote we kichwa, nia yako nikose, kesho nipotee, usije niponza we kichwa. Kichwa ulimpeleka jela Babu Seya, umefanya Mr Nice kapotea, kichwa amekikalia Zari kakolea, kimefanya Lulu Diva kasogea, kichwa likikataa Ruby akapewa Nandi, alikosea Abduli akapewa Nyangi, kichwa usiende Buza utanipa dhambi, eti na mwazaga kidoti kichwa acha bangi, kichwa kikionja bia kinataka demu, kikishabadili gia kinataka gemu, kikionja kwa Rukia kinamtaka shemu, kikilala kwa Munira kinamwaza temu. Yeah, kama hivyo.
Haya ni masuala mazima ya kichwa. Kichwa ni nini bwana? Mimi nakushtua tu. Ingia kabisa mjini YouTube. Sisi vijana wa sasa hivi tunaita mjini YouTube. Ukiingia kule bwana, andika tu Jingo bwana. Jingo unaenda kukutana na kazi zake zote Jingo. Bana, huo wa kwanza kudownload, kushare, kulike, comment kama zote. Bana, mshtue na mwenzako kwamba kuna mwamba anaitwa Jingo. Ni mtoto kutoka Kahama, Nyasubi kabisa. Kutoka zao hilo hilo Shinyanga Tanzania ndo anawakilisha hizo. Bwana, mimi nakushtua tu, lakini bado nipo na mwamba kutoka Kahama. Unajua kila mmoja anajivunia kwake, sisi tunajivunia Shinyanga mjini hapa bana. Tunaita the new city. Huyu mwamba anatokea Kahama. Jingo, hebu niambie studio gani iliyowakuza pande za Kahama?
Studio iliyotulea sana kwenye muziki inaitwa Action Record. Ni studio ambayo tumeanzia pale kwa sababu kabla sijakuwa Jingo nilikuwa na crew inaitwa Nyasubi Texas. Nyasubi Texas ilikuwa ni familia fulani hivi ambapo ilikuwa inatukutanisha kwenye muziki. Kwa hiyo safari yangu ya muziki ama safari yetu ya muziki ilianzia studio, na studio iliyotulea inaitwa Action Record. Ukifika Nyasubi ukiuliza Action Record, na producer wetu alikuwa ni Young Ghost Kifaa, kama wengi mtakuwa mnakumbuka, huyo ndo producer ambaye katulea sisi na ndo studio ambayo imetulea kabla ya kufika sehemu nyingine.
Wanasema shukrani za dhati kabisa zimfikie kabisa Young Ghost Kifaa. Unatisha sana mtu wangu, ila nakumbuka kipindi cha nyuma kama miaka 4 5 nilikuwepo pande za Kahama, nilikuwa nimebahatika kufanya interview na producer wa Action Records. Nadhani tulipiga naye story nyingi nyingi, ila ukitaka kuifuatilia hiyo account ninayopiga naye story, wewe ingia tu mjini YouTube, andika tu Shy One TV. Bana, ukifuatia kwenye baadhi ya kazi nilizofanya hapo chini utaenda kutana kabisa na producer kutoka Nyasubi. Yupo vizuri bwana. Niambie ndugu yangu, kama mnatunyima nini?
Kama vya kuwanyima vingi, kwanza kama kiburudani, nafikiri iko kiburudani kila siku, na kama kuna vipaji vingi, kama tuna vitu vingi ambavyo tunajivunia. Miundombinu yetu inakuwa kwa kasi, unajua, halafu ukiweka Nyasubi ni sehemu ambayo inakuza wasanii wengi na inawapeleka wengi wanakuwa vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunajivunia, na inawezekana tukawa tunawanyima huko, kwa sababu mimi mpaka nimefika hapa nimekutana na msanii mmoja tu, lakini wewe ungekuja Nyasubi leo ungekutana na watano ama sita. Yeah.
Mimi nakupanga afu mimi mwenyewe nakushtua. Mimi nilikuwa nakuja Kahama nashtuka kidogo, lakini sikufichi. Kwa mwaka huu wa 2022 mwishoni tulibahatika kupata mkuu wanasema meya wa mji wa Shinyanga, Mama Samia alifanya jambo jema, nadhani ni mbunifu. Kwanza cha kwanza, mji mzima ameubadilisha kwa miezi kadhaa tu nadhani. Mji wetu kama unavyoona kila sehemu kuna vituo fulani hivi, yani mji umebadilika, una mpango fulani hivi, yani wewe mwenyewe ukiingia Shinyanga unajikuta unasema umefika mji gani? Tunaita the new city kutoka pande za Shinyanga mjini. Ukifika mjini bana, sisi mjini tuna vitu vingi sana kuambia, lakini bila kusaulisha tu Shinyanga tunaongoza kuwa na wasanii wengi wengi, sio tu wa Bongo Flava, pia na karia zingine kama waigizaji, wachoraji, tunao kibao. Sema hujapata bahati ya kukutana nao.
Inawezekana, inawezekana.
Ukija kupata bahati ya kukutana nao utakuwa umetisha sana. Ila pongezi za dhati nadhani ziende kwa manispaa yetu ya Shinyanga, imejitahidi kufanya mji wetu kidogo wa Shinyanga umekaa vizuri. Pia na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Shinyanga yani amekuwa mbunifu sana, pamoja na watendaji wote waliofanikisha mji wetu kuubadilisha. Sasa hivi tu hatuiti Shinyanga tu peke yake, ukisema Shinyanga tunaita the new city. Karibu sana Shinyanga.
Bwana, nashukuru sana bro.
Una neno gani la mwisho la kuambia wapenzi watazamaji wa Shy One TV?
Neno la mwisho la kuambia kwanza, nashukuru sana kwa kunipokea vizuri. Ni TV ambayo imeanza kunizungumzia muda mrefu. Hope leo nimekutana nayo, nimefurahi kwanza. Alafu kitu kingine cha pili, mji wetu ama mkoa wetu umebarikiwa kuwa na wasanii ambao wanafanya mziki tofauti, na vile vile hatuko mbalimbali sana, ni mwendo kama wa saa moja tu tunakutana, yani wilaya ziko karibu karibu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho najivunia. Lakini vile vile mimi kazi zangu ziko YouTube. Zinapatikana YouTube, ukiandika Jingo JINGO, unakutana na ngoma kama Kichwa, unakutana na ngoma kama Inatokea, unakutana na ngoma kama Wakishua na ngoma nyingine nyingi. Kwa hiyo fanya kusubscribe pale, comment, like, share, kila kitu utakuwa umekipata. Na kwenye social networks zangu mimi natumia Jingo_tz ama original Jingo, unakuwa umenipata vile vile.
Bana, mimi nitakuwa sina mengi sana ya kubonga na mwamba. Mimi nadhani maswali yangu hapa na hapa nimeshamuuliza yote, lakini wewe ukitaka kuendelea kumjua zaidi na zaidi, najua hapa bado hujamjua sana kiundani yeye ni nani. Ingia mjini YouTube kama alivyokuelekeza, nenda kaangalie kazi yake, na naamini kwamba utaenjoy. Neno la mwisho la Kiswahili sana mimi nakuweka sawa, tunakwambia kwamba umependeza sana, lakini siku ya leo nimebahatika kukutana nawe umenenepa sana ndugu.
Mi nafikiri labda ni misosi tunayokula tu. Mimi mwenyewe sitamani kunenepa wala sitamani mtu aniambie nimebadilika, lakini miaka inaenda tunakuwa, kwa hiyo kubadilika ni lazima.
Unajua kujipanga babu, kujitetea. Nyuma kamera anaitwa Korezeo, mimi ndio jina ninalopenda sana kumuita, ila mwamba anaitwa Makuliza TZ. Instagram unampata hivyo bana, anaitwa Maboy Duye Special. Instagram napatikana kama Director Duye Special.
Shy One TV, Blind of Blind.